Athalith, jambo la tatu, man lam yukaffiri lmushrikina, yule ambaye hajawakufurisha washirikina. Man, yule ambaye lam yukaffiri, hakuwakufurisha almushrikina, washirikina. Yani mshirikina huyo hujasema wewe ni mshirikina, na umeona kabisa kwamba huyu ni mshirikina. Yani kama makafiri tunaoona sisi, uwezo ukawa na shaka kwamba huyu ni nani, ni kafiri. Toba na hapo inawezekana kuna tasauli na yale aliyozungumza mwanzo katika nawaqidhu, katika zile mawani utakfiri. Kuna tofauti ya mtu akiwa ndani ya Uislamu akafanya kufuru na mtu akiwa nje. Kwa hiyo hapo wewe ushamjua kabisa huyu ni nani, ni mshirikina, ni kafiri. Alafu eti ukawa una mashaka mashaka, yawezekana hawa Wakristo kama vile wako sawa, kwa sababu naona mimi kama vile naona muabudu Mungu na Yesu ni nabii na nini, ukawa hujawaita kwamba ni makafiri, basi na wewe sio Muislamu. Man lam yukaffiri almushrikina, yule ambaye hajawakufurisha washirikina, au shaka, au hakuwa na shaka fi kufrihim, au akawa na shaka, au shaka, au akawa na shaka fi kufrihim, katika ukafiri wao. Naona kama vile sio makafiri ya watu hao, yani una mashaka mashaka na ukafiri wao. Au sahaha madhhabahum, au akasahihisha nini madhehebu yao,
Nao ni dini.
Kwamba dini yao ni sahihi bwana, sote ni binadamu, tunaweza tukashare kwa dini, kitu hakiwezekana. Ndio kuna watu leo wanajaribu kuleta umoja wa dini, haiwezekani umoja wa dini. Kwa hiyo atakayesahihisha madhehebu yao pia huyo amekufuru. Na dalili ya hilo ni Allah mwenyewe, kwa sababu Allah aliwakufurisha makafiri. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, hakika wale waliokufuru. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imani, nyinyi mshakufuru, kwa sababu walifanya kitendo cha ukafiri, Allah akawa kufurisha. Sasa wewe ukimuona mtu huyu ni mshirikina, alafu eti una sita kumkufurisha, basi wewe manake ni miongoni mwao. Arabiu, jambo la nne, man i'taqada, yule atakayeitakidi, anna ghaira hadi nabi, anna hakika, ghaira hadi, usiokuwa mwongozo, ghaira hadi, usiokuwa mwongozo, yoyote atakayeitakidi anna ghaira hadi nabi, usiokuwa mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akmalu, umekamilika zaidi, min hadiyihi, kuliko mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaitakidi mwongozo wa asiyekuwa mtume umekamilika zaidi kuliko mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiitakidi usiokuwa mwongozo wa mtume kuwa umekamilika kuliko mwongozo wa nani? Wa mtume sallallahu. Au anna hukma ghairihi, hukma ya asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anna hukma ghairihi, hakika hukmu ya asiyekuwa mtume sallam ahsanu, ni bora zaidi, min hukmihi, kuliko hukmu ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahsanu ni nzuri zaidi na ni bora, min hukmihi, kuliko hukmu ya mtume. Anatolea mfano Sheikh, asema Sheikh Abdul Wahhabi, kalladhi yufaddilu, kama yule anayefadhilisha, anayetanguliza, anayeona kuwa ni bora, yufadhilu, anayeboresha hukmu tawaghiti, hukumu za nani? Za matawaghuti, hukumu za makafiri, ala hukmihi, juu ya hukumu ya nani?
Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule atakayeifadhilisha hukumu ya matwaghuti juu ya hukumu ya Mtume, akasema hukumu ya matwaghuti ni bora kuliko hukumu ya Mtume sallam, fahuwa kafiru, basi mtu huyo ni kafiri, si katika sisi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, na yule atakayehukumu kwa sheria isiyokuwa ya nani, basi hao ni katika makafiri. Sasa akija mtu akafadhilisha, hajahukumu, akafadhilisha, akasema hii hukumu ni bora kuliko hukumu ya Mtume, na twajua hukumu ya Mtume imetoka kwa nani? Wanzalna alayka alkitaba litahkuma baina nnasi, tumekuteremshia kitabu ili uhukumu kwa Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu wanaona sheria ya Uislamu imeishiwa na wakati. Yaani kuna mtu akili zake zinamwambia hivyo, kwa sheria ya Kiislamu imeishiwa na wakati. Kwa hiyo mwanamke atembee uchi, asijistiri, sijui kuwe na haki sawa wanaume na wanawake. Si kweli jamani. Yaani sheria ya Kiislamu haijaishiwa na wakati, bali sheria ya Kiislamu inakwenda na wakati. Tutafutie dini dunia hii ambayo ina taratibu zote tokea kabla hata hujaumbwa, umeshawekewa taratibu zote za maisha, nini watakiwa kufanya katika maisha, kila kitu. Hakuna hiyo dini kama dini ya Kiislamu. Na Allah alipoteremsha Qur'ani sheria hii, akasema sheria hii ni ya umma huu, alikuwa Allah anajua na yatakayokuwa huko mbeleni, akajua kabisa sheria hii pia itawafaa wale watakaokuja. Kama ambavyo kuna baadhi ya watu hapa wanasema, sio katika nyinyi, yani kazi ya Uislamu, mtu anasema zama za sasa bwana, haiwezekani kuinamisha macho bwana, ni ngumu. Unamkosea adabu Allah. Manake Allah alikuweka sheria ya kuinamisha macho, manake alikuwa hajui kama kuna magari. Kwa huku ni kumkosea adabu Allah na ni ukafiri. Bali Allah alikuwa anajua huko mbeleni kuna magari na anajua zaidi ya magari kwamba nini kitatokea. Na katika Qur'ani kuna ishara hiyo, Allah aliposema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum la raufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na huko mbeleni kuna vitu hataumba nyinyi hamvijui. Moja katika tafsiri ni magari na kokoteni, yenye tairi tatu, ile inaitwa nini ile? Bajaji. Zote zile Allah sema wa yakhluqu ma la ta'lamun. Huko mbeleni kuna vitu ataviumba nyinyi maswahaba wa sasa hamvijui. Sasa hapo magari na ndege vyote vinaingia. Kwa hiyo mtu asije akaitakidi sheria ya Kiislamu imeishiwa na wakati, mtu huyo atakuwa anatoka katika Uislamu. Alkhamisu, jambo la tano, man abghadha shay'an, man yoyote yule, abghadha atakaye bughudhi, atakaye kichukia au tusema kukibeza. Bughudhi ni kule anani huyu jamaa ananibughudhi sana huyu, yani unamsema ndio kumbughudhi mtu. Sasa yule ambaye atabughudhi chochote, ima akakisema kwa maneno, akakidharau, mimma, katika kile ambacho jaa, amekuja, bihi, nacho kitu hicho, ar-rasulu, mtume sallallahu alayhi wasallam, walau amila bihi, walau amila bihi, hata kama atakifanyia kazi, walau amila, Hata kama atakifanyia kazi. Ukibughudhi kitu chochote mimma jaa, katika yale yaliyokuja nayo nani? Mtume sallam, walau amila bi, hata kama atakifanyia kazi, mtu huyo amekufuru. Wahabi wana madevu makubwa kama nyororo za nini, wana kama hayo. Au naambia una hawa answari hao na vikanzu vyao hawa, wakipita kwenye mito hakuna haja ya kunyanyua nini kanzu, unapita tu, maana ile kanzu yenyewe imening'inia hivi, hata maji hayafiki. Sasa yoyote atakayebughudhi chochote katika kile alichokuja nacho nani? Mtume sallallahu, mtu huyo amekufuru, hata kama atakifanyia kazi, mtu huyo atakuwa amekufuru, kwa sababu haiwezekani unabughudhi kitu yani kawaida mtu anapokibughudhi kitu akifanyi kazi, si ndivyo? Lakini Sheikh asema walau, hata kama atakifanyia kazi, hata kama, maana kawaida mtu hawezi kufanyia kazi kitu anachokibughudhi, lakini ikitokea anakibeza kitu na anakifanyia kazi, bado atabakia kuwa ni kafiri. Mtu asifanye mzaha na mambo ya dini bwana, kabisa kabisa. Utajikuta umeamka Muislamu, lakini inafika jioni wewe ni kafiri. Asadis, kichenguzi cha sita, manistahzaa, yule atakayefanyia istihzaa bishaiin, kitu chochote, min dini rasuli, katika dini ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man istahzaa bishaiin, yoyote atakayefanyia mzaha chochote, min dini rasuli, katika dini ya nani? Ya Mtume sallam, au thawabi llahi, au thawabu za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mtu anakuambia kwani huko ahera kuna mtu aliyekwenda akarudi? Watu wanasema hivyo, eti adhabu za kaburini. Hebu tuambieni mtu aliyokwenda huko kaburini akazikwa kisha akaja akatuambia ni nani? Sasa mtu anayesema haya maneno huyu si Muislamu. Na wallahi, yani hivi vichenguzi ambavyo tumeanza kuvitaja hapa vingi vinatoka kwa nani? Kwa Waislamu. Vingi vinatoka kwa Waislamu. Kwa sababu ya ujinga watu hawataki kusoma. Ila kwenye Alkasusi utawakuta watu wamejaa, lakini kwenye masaili ya kielimu watu hawataki. Kwa hiyo yoyote atakayefanyia mzaha chochote katika dini ya Allah au mtume wake au thawabu za Allah au iqabihi au nini adhabu zake, kafara, mtu huyo amekufuru. Mtu huyo amekufuru. Kuna watu walikuwa wanasema nyinyi mnaokwenda peponi nendeni tu, tuacheni sisi twende motoni, alafu tuone mkiwa na mahindi yenu mtachoma wapi. Nasema hivyo kabisa kabisa. Kuna bibi nilimsikia hivi Instagram anazungumza na bibi hasa Wallahu aalam kama kashakufa na, lakini maneno mabaya sana. Yaani unadhani motoni kuna kuchoma mahindi hivi kweli? La yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqan, hawatoonja bardan wala sharaban, kitu cha baridi wala kinywaji. Bardan, kawaida mtu akiadhibiwa kufika kipindi ile adhabu akawa anaizoea, si ndivyo? Sasa hiyo hali Allah anasema hutoipata. Wala sharaba, wala pia kinywaji hutopata. Illa hamima, isipokuwa utapata nini? Hamima nini? Maji ya moto. Wa ghassaqana, Usaha. Na usaha wenyewe ni ule usaha wenu wenyewe pale motoni, yaani unajikula mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema adhabu ndogo ya mtu wa motoni, atawekwa makaa mawili katika miguu yake, ule ubongo ule utakuwa unachemka. Hiyo ndio adhabu ndogo. Na huyu mwenyewe ataona kabisa sijapewa adhabu, hakuna mtu aliyepatiwa adhabu kubwa kama mimi, ataona hivyo. Lakini kumbe yeye ndio ahwanu, ni katika watu wepesi waliopatiwa adhabu katika watu wa motoni. Waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Allah anasema watu wa motoni wakiingia pale motoni watasema mbona hatumuoni fulani hapa? Si alikuwa mhuni mwenzetu yule, mbona hatumuoni hapa? Ittakhadhnahum au attakhadhnahum sukhriyan am zaghat anhum al-absar, ilikuwa tunawafanyia mzaha kule duniani na nini, lakini hali haikuwa hivyo. Kwa hiyo kila mmoja jamani achukue tahadhari na usiombe kuingia motoni shekhe. Yaani kila ukiswali omba Allah akuepushe na moto. Jamani, moto si mzuri. Yaani ukitaka kujua moto, hebu nenda pale jikoni pale, hebu uangalie ule moto ule, unauweza ule? Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, yani hiyo ngozi kila ikiiva unapewa nyingine. Liyadhuqu aladhaba, lengo ni nini? Uonja adhabu tu basi, hakuna nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wale watu wa motoni watakaa katika moto mpaka itafika kipindi sasa mtu anakata tamaa. Itafika kipindi mtu unajua kukata tamaa ndo basi tena, wahum fihi mublisuna.
Basi tena.
Na hii itafika kipindi unakata tamaa kwamba sasa basi ndio limetupata. Kwa hiyo usiwe mwana kulitafuta ukawa mwana kulipata. Jitahidi sana kufanya ibada jamani. Yaani usighurike na dunia, usighurike si na nini, kazana sana katika ibada, kwa sababu hiyo ndio akhera yako. Ukicheza hapa uko mbeleni ni kula kwako. Na hadhari kubwa, bora ufe na madhambi mengine, ila sio dhambi ya nini? Ya shirki. Kidogo inawezekana siku ya kiyama ukaombewa ombewa, Mtume na mimi basi ambia njoo muingize Arabi katika pepo yake. Huyu alikuwa adonge, huyu anateseka na kidasi pale, shekhe nani huyu, Shekhe Para, Mtume anakuombea pale katika shafaa na nini. Basi yani kwa ile huruma ya Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala kwamba huyu mja wangu alikuwa adonge ana. Na siku ya kiyama, ajabu ya siku ya kiyama, Mtume asema kuna mtu atakuja siku ya kiyama na madhambi kweli kweli, na ataona mimi nimeangamia,
Unaona kabisa huyo Mungu.
Sina jambo leo hapa, Sina jambo. Allah atamwita kwa faragha, ndio atamwambia unakumbuka kitu fulani? Ambaye nakumbuka. Unakumbuka? Nakumbuka. Nakumbuka. Jamaa atakubali madhambi yote, kisha Allah anamwambia nimekusamehe, ingia peponi. Yaani huyo jamaa amekuja, yani hana kitu, kajaza nini? Madhambi tu. Na mwingine atakuja kama ilivyokuja katika Bukhari, mtu mmoja atakuja atamuuliza madha amilta, wewe umefanya nini? Atasema ya Rabbi, mimi sikumbuki kama kuna kheri niliwahi kufanya, sikumbuki. Allah atamwambia hebu kumbuka. Atasema sikumbuki, hebu kumbuka. Atakumbuka. Atakachokikumbuka atasema nimekumbuka kuna kitu duniani nilikuwa ninafanya, kazi yangu ilikuwa ni kukopesha watu, nikimkopesha mtu akiwa na hali mbaya namsamehe. Basi Allah atamwambia haya, ingia peponi kule. Lakini kuna wengine sasa watakuja mashallah na swala, hija, zaka na nini, sema ya Rabbi nataka pepo, ambia subiri kwanza.
Kuna fulani anakudai, sijui kuna fulani ulimtukana, sijui kuna fulani ulimuibia kiatu chake. Atakuja pale, huyo anaondoka na swala, huyo akaondoka na zaka, huyo akaondoka, huyo akaondoka, mpaka baadaye unabakia huna kitu, huna kitu. Nini kinafuatia? Motoni. Kwa hiyo yani tusijiamini sana. Yani unaweza ukafanya matendo mazuri lakini unawafanyia watu, na inawezekana ukawa ni asi lakini ile rehma ya Allah ikakupata. Hatusemi watu waende wakafanya maasi, mtu afanye amali, kwa sababu huo msamaha unakuja tu, lakini haijulikani unampata nani. Sawa? Kikubwa mtu afanye amali ambazo ni nzuri. Kwa hiyo yoyote atakayefanya istihza katika kitu chochote katika dini ya Allah, ima thawabu zake au adhabu zake, huyo amekufuru. Na dalili ya hilo ni kauluhu ta'ala aliposema, qul, sema, abillahi, hivi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziuna, mlikuwa mnawafanyia mzaha. Kuntum, mlikuwa, tastahziuna, mnawafanyia mzaha. Wanawachuoni wametaja moja ya sababu ya kuteremka aya hii. Inasemekana mtume alikuwa anarudi sallam katika vita ya Tabuk. Kufika njiani njiani huko, unajua safari ikiwa ndefu, stori za hapa na pale, mtume alikuwa mbele. Kuna majamaa wakasema, ila hawa viongozi wetu hawa ni waoga kweli kweli kwenye vita, alafu wana vitambi, wanapenda kula, wakimkusudia nani? Mtume sallam na Abu Bakari pamoja na nani? Na kina Omar. Kuna sahaba aliyasikia haya maneno akasema, mimi nitakwenda kumwambia Mtume sallam. Kabla hajafika aya ikateremka ikiwauliza wale waliosema yale maneno, abillahi wa ayatihi wa rasul, hivi Allah na aya zake na mtume wake, hivi mnawafanyia mzaha? Walipoulizwa wakasema hakuna nakhudhu wa nal'ab, ilikuwa ni mzaha tu. Baadaye ndo akaambiwa la ta'tadhiru, msitoe nini udhuru, msijitetee. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika mmeshakufuru baada ya nini? Ya kuamini kwenu. Kuna kauli nyingi kwamba je, hao walikuwa ni wanafiki au walikuwa ni maswahaba? Kuna wanaosema walikuwa ni maswahaba tu Waislamu wa kawaida, kwa sababu Allah amesema mmekufuru baada ya kuamini. Ingekuwa ni munafikina wasingeambiwa hivyo, kwa sababu aslan wanafiki hawana nini? Imani, wala si Waislamu. Wallahu aalam, lakini vyovyote itakavyokuwa, kama ni munafikina, kama walikuwa ni Waislamu, lakini tujue kuwa kuna watu walitolewa katika Uislamu kwa sababu ya kumfanyia mzaha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asabiu, jambo la saba, asihru ni uchawi. Wa minhu, na miongoni mwa uchawi, asarfu ni sarfu. Sarfu naita mazingahombo, yani kuvipindisha pindisha vitu kama vile watu wa Musa, wale wachawi wa Musa walivyoigeuza fimbo ikawa nyoka. Wale wachawi walipokuja walisemaje? Qalu ya Musa au qala lahu Musa alqu ma antum mulqun, tupeni hivyo mnaovitupa. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, wengine walikuwa na vijifimbo, wengine walikuwa na vijikambo. Basi watu pale walitishika. Allah anasema wajau bisihrin adhim, hakika wale wachawi walikuja na uchawi mkubwa. Allah anasema hivi.
Yaani ulikuwa sio uchawi wa kitoto shekhe, ulikuwa ni uchawi mkubwa kweli kweli, mpaka Allah ameusifu kiasi ambacho watu wenyewe waliogopa, hata Musa mwenyewe aliogopa. Fa aujasa fi nafsihi khifatan, Musa kidogo akaficha uoga, akasema hawa wazee itakuwaje leo? Maana wazee wote walikusanywa. Fajumia saharatu limiqati yawmin ma'lum, yani kila mchawi anayejulikana kwamba huyu ni mchawi kindaki ndaki akaitwa pale. Na wale wachawi walipokuja wakasema, Firauni, hivi sisi kama tutamshinda Musa tuna chochote? Akamwambia mna chochote, bali ninyi mtakuwa katika mukarabuna, katika watu wa karibu. Kwa hiyo maanake walifanya kila mbinu kwa ajili ya kuja na uchawi mkubwa. Fimbo zile wakazigeuza zikawa ni nyoka. Hii huitwa nini? Sarf. Lakini ya Musa hatuwezi kusema ni uchawi. Sawa? Musa alikuwa ni muujiza. Na moja ya kuwa ni muujiza, wale wachawi wenyewe walisujudu. Kwa nini walisujudu? Sababu walijua ule sio nini? Sio uchawi. Yaani mchawi akikutana na mchawi mwenzake, mganga mwenzake, wanajuana kabisa. Akizidiwa atajua yule kanizidi, nikicheza naye yule ataniua. Lakini pale kwa Musa walijua hapana, huu sio nini? Huu sio uchawi, bali huu nini? Ni muujiza. Kwa sababu kwanza muujiza pia hawezi kufanya kila mtu. Ile fimbo ya Musa ilipobadilika iliweza kuvimeza vyote vile vijifimbo pale. Akajua hapana, huu sio uchawi. Fa ulqiya as-saharatu sajidina. Pia wal atfu, atfu ndio ile tunaita limbwata tulizungumza mwanzo hapo, ambao huku sasa huku Tanga imejaa. Tafuta mshangazi weka hapo, au toki shekhe. Watu wanakupigia simu kutoka Kigoma, kijana vipi? Ah, nasoma, lakini kumbe kuna mshangazi. Maana siku hizi kuna vijana wa hovyo. Vijana wa hovyo wanataka maji mama yakawalelee. Tunakuhusieni takwa mashehe. Mtu akija Tanga, na hapa huwa tunahusiaga mara nyingi, yani ukija Tanga, Tanga mashallah ni mji ambao tunaupenda na ni mji mzuri, na watu wake, yani watu wa Tanga ni watu wazuri, watu wakarimu. Watu wa Tanga hawana baya, yani hilo baya utalitaka wewe. Ukitaka kupotea katika hii bahari ya kupenda utapotea na utasahaulika, yani mpaka mnakuja kujitafuta miaka mingi imeshapita sana. Mtoto asema wewe ndio abu kweli wewe? Sasa ndio mimi bwana. Nasallallahu salama. Vijana wengi walikuja shekhe kusoma Tanga, lakini mwishoni walipotea humo. Naona tu wanapita na maji mama. Na huo kama mnavyojua kwamba siku hizi kuna misemo hii ya mishangazi, si ndivyo? Imetambaa sana katika mitaa. Yaani imefika kipindi mpaka kuna watu wanahojiwa. Ukiingia TikTok, sio Facebook, kuna watu wanahojiwa. Unataka nini? Nasema mimi bwana nataka mshangazi bwana. Nataka unilee. Sasa unajua nikiamka asubuhi uhakika wa chai. Mchana ugali uhakika, jioni uhakika. Na huko nini ndio uhakika zaidi. Anajua. Wanakufungia tu hapo ndani. Unafungiwa wewe na vitabu basi. Utajifanya unakuja donge hapa kusoma siku mbili tatu, baada ya hapo umepotea. Kwa hiyo ukimwona kuna mama anajisogeza sogeza, mwambie mama, tafadhali mimi nimetumwa na msikiti nije kusoma hapa. Mwambie kabisa msikiti unanitegemea. Kwa hiyo sipo tayari kupotea huko. Sawa jamani? Hiyo inaitwa atfu. Kwa hiyo atfu ni limbwata tunasema. Mwanamke akaenda kwa mganga akakuroga Ikawa wewe huelewi chochote kwa huyu mwanamke, chochote huelewi, hata uambiwe nini wewe unasema jamani, mimi hapana. Albusiri mwenye kitabu Burda hiki kinachosoma kwenye maulidi, mwanzoni mwanzoni anasema mahattani nusha lakin lastu asma'uhu innal muhibba anil udhali fi samami. Anasema kweli umenipa nasaha mwenzangu kuwa niachana na wanawake, ni kweli umenipa nasaha, lakini nikwambie kitu kimoja kwamba mtu akiingia katika kupenda basi anakuwa nani? Kiziwi, anakuwa hasikii kitu. Kwa hiyo muda mwingine usinilaumu sana, sababu ukiingia kule unakuwa nani? Unakuwa kiziwi, labda usome ruqya, inawezekana ukatoka, lakini bila ya hivyo ukiingia umepotea. Muda ukiletewa masamaki mama anatafuta tu, anakuletea tu kijana, unanenepa tu. Nasallallahu salam jamaa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari. Mtu aliyekuja kusoma asome. Wanawake wapo tu. Yaani mimi niliwaambia katika zile harakati zetu kule zamani kwamba wanawake wameumbwa kwa ajili yetu. Yaani mwanamke hana ujanja kwetu sisi. Yaani wewe unavyojiona hapo kuna mtoto huko halali kwa sababu yako kabisa. Yaani halali, anajiuliza yule kaka nitampata vipi yule? Licha ya kwamba sisi hapa tunakuona wahovyo, lakini yeye kule wallahi vile nasema wale ustazi nitampata wapi yule? Kila akikaa mtoto wa watu anaomba nini? Anaomba dua ampate kijana mzuri mtanashati ambaye ataweza kumuoa. Lakini kama wewe utakuwa huyajui malengo yako shekhe, ukiingia katika kiwanja cha kutafuta ilmu ukisahau tu malengo yako mwisho. Yani kadhia napenda sana kuizungumza kwa sababu wengi tumepotea hapa. Kijana mdogo anawaza tupu tu, kila akikaa waza unawaza kila akikaa. Sasa unafikiri atasoma lini huyu? Uko raudha unawaza mke, umekuja hapa unawaza nani? Hapo ulipo una chati na wanawake, yaani una mademu kama watatu wanne unachati nao, alafu una mpango mimi nitafika mbele kimasomo, hufiki popote. Yaani wala tusiongopeane, hufiki popote, kwa sababu wale wanawake watakulazimisha. Unajua mwanamke hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kinachompa mwanamke mawazo kama mwanamke anapoitwa mzee. Ni kitu kinampa mawazo sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua mimi ukishaniita mzee maana yake tena sifai kuolewa. Ndio maana unaona wanawake wengi wanahangaika kutafuta uzuri. Tofauti na kijana, yani ukiwa hata na miaka 30, ukiwa na miaka 40 kidogo unaonekana kijana, lakini mama akiingia tu 30, 40, kwa heri tena. Sasa hatokubali apoteze miaka yake mtaani, eti akusubirie wewe umalize miaka 4, miaka 6 eti unasoma dini. Tena hiyo dini yenyewe kwa mtaani wanaona ni kitu cha ziada, kwa sababu unaulizwa wewe unasoma uwe nani? Wewe hebu nitajie katika hao mashehe wako nani mwenye gari? Kile ukipiga mahesabu hivi ukiangalia sioni mwenye gari, wote ni baskeli na pia hazina. Nasallallahu salam. Yaani vikwazo vingi. Sasa nao ukifikiria kweli mashehe zangu wenyewe la haula wala quwwata illa billahi na nini, naona bora nioe, ndio imeishia hapo. Yaani ndio imeishia hapo. Umefika la kwanza, basi bwana mimi naona nitafute maisha. Lakini ukisema natulia nisome, hawa wanawake watakuja tu, kwa sababu huko mbeleni na kila siku wanawake wanazaliwa upya. Na huyu mwanamke unayemwahidi kwamba utamuoa baada ya miaka 6, sio huyu tena wa leo, kwa Kipindi hicho ashakuwa mama mbibi tayari, uzee unaanza kummendea mendea, halafu unaona kuna mabinti wadogo wadogo hivyo, utamchagua nani, mama au binti? Sasa soma habari za wanawake katika kipindi cha masomo ni hatari, hautafika mbali, hautafika mbali. Najua kabisa kuna wengine mnaniangalia hapa na mnachati, wewe niangalie hivi hivi tu, lakini huyu mwanamke unaichati naye kuanzia leo mwambie bwana, tafadhali tuachane, mwambie mimi sikupendi, chukua ahadi. Sio mtawaambia kama unaye hapa eh? Haya, tuendelee. Kwa hiyo anasema faman faalahu, yoyote atakayefanya, au radhiya bihi, au akaridhia jambo hilo, kafara, huyo amekufuru. Yoyote atakayefanya jambo hilo, jambo gani? Asihiri, uchawi, au akaridhia uchawi, huyo amekufuru. Yani ukaridhia kufanyiwa sihiri au ukaenda kwa mganga kwa ajili ya kufanyiwa sihiri, ima kama kuna mwanamke akupende na mfano wake, au labda ukafanyiwa sihiri kwa ajili ya kutafuta pesa na nini, basi umekuwa kafiri. Wadalilu qauluhu ta'ala, wama yuallimani min ahadin, na hawakumfundisha yoyote, hata yakula, mpaka wakamwambia, innama nahnu fitna, hakika sisi ni mtihani, fala takfur, usikufuru. Wama yuallimani, wale malaika wangapi? Wawili, ambao ni Haruta, ambao walipewa uchawi wa uteremshe duniani. Sasa baada ya kuteremsha ule uchawi, wale malaika walikutana na watu, nasemekana ni Iraki huko katika mji wa Babeli. Watu wakawa wanakuja, bwana tufundisheni bwana. Kwa hiyo kabla hawajawapa ile ilmu, wanawaambia innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni mtihani wala usikufuru. Kwa hiyo ni kuonyesha uchawi ni ukafiri. Athaminu, jambo la